Aha, ni siku nyingine ningetaka tusome sura ya kwanza ya Mshale wa Matumaini. Kitabu hiki kimeandikwa na John Habwe na ni novela ambayo ni ya gredi ya 7. Ningetaka tusome kwa haraka haraka. Tutasoma sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Tutaweka audio ya kila sura hapa ili tuweze kufahamu na kuelewa, na baadaye tutaweza kuchambua novela hii. Na tutaanza na sura ya kwanza. Tuanze. Mnong'ono wa kwanza ulikuwa umechipuka kama miaka 5 nyuma. Watu wengi hawakuwa na wasiwasi wala kuchukua tahadhari yoyote. Hakuna mtu hata mmoja aliyetulia na kuwazia kwa tamuli. Waliobaki kuchekelea bila kuchukua tahadhari yoyote au kuonyana dhidi ya athari zake. Watu wengi walidhani ilikuwa ni shughuli za malofa na makundi ya watu waliokosa kazi za kufanya. Watu walikuwa wakipoteza muda barabarani, watu waliopiga soga na kueneza uvumi na habari za uongo katika vituo vya magari. Hata mama yangu alipousikia mnong'ono huo hakuutilia maanani hata kidogo. Aliupuuza kama watu wengine mtaani kwetu. Mnong'ono ulizidi kuvuma, lakini watu bado hawakuchukulia kwa makini. Ungewasikia wakiambiana, "Aha, acha huo uzushi bwana. Tunajua ni uongo mtupu. Hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati. Mtu yeyote atakayekuletea fujo hapa tutamripoti kwa polisi. Polisi watamkamata na kumfungulia mashtaka. Tutahakikisha amepewa kifungo kirefu gerezani." Mnong'ono haukukoma mara moja. Ulikita mizizi na kuendelea kusambaa mbali na karibu. Hata sisi watoto tuliousikia njiani na mabarazani ukiongelewa na watu kila tulipotoka michezoni na hata shuleni. Haya, ukurasa wa pili. Siku moja niliwasikia wazazi wangu wakiongelea mnong'ono huo. Mama yangu hakutaka nizungumze kuhusu suala hilo la ukabila. Hakutaka nisikie habari hizo. Wao pia walihofia habari hizo za kutisha. Aghalabu walizungumzia suala hilo usiku ama wakati ambao sikuwa karibu nao. Sikupata kuwasikia wazazi wangu hata siku moja wakiliongelea jambo hilo sebuleni kama walivyofanya mazungumzo mengine. Hawakutaka mtu yeyote hasa mimi niwasikie wakiongelea swala hilo nyeti. Nilihisi walikuwa na uoga fulani. Sikujua kwa nini swala hili liliwatia wasiwasi mwingi, hasa mama yangu. Mwanzoni nilidhani lilikuwa swala la utani tu. Hatimaye nilifahamu kuwa swala la tofauti za kikabila nchini mwetu lilikuwa donda sugu katika jamii yetu. Wazazi wangu waliotoka katika makabila tofauti yaliyokuwa na uhasama na chuki za kikabila. Baba yangu alikuwa Mlanga naye mama yangu alikuwa Mreba. Mimi nilikuwa zao lililotokana na uhusiano wao. Sikujua kama nilifaa kujiita Mlanga au Mreba. Lakini kutokana na itikadi ya jamii yetu kuamini kwamba mtu lazima achukue bari yake kuumeni, ilibidi nijitambulishe kama Mlanga. Iliniumiza sana siku hizo za mikasa. Sikutaka kujinasibisha na ukoo wa wazazi wangu. Nilitaka kujinasibisha na bari nyingine tofauti na bari za wazazi wangu zilizochukiana. Sababu za chuki ya makabila hayo mawili sikuwahi kuzibaini siku hizo.
Ilinichukua miaka mingi baadaye ili kupata sababu za mzozo huu. Baba yangu alikuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Nikitale, naye mama yangu alikuwa mfanyabiashara mkuu wa kuuza nguo za mitumba katika soko la Namuyange. Tofauti za makabila ya wazazi wangu zilileta taharuki fulani nyumbani kwetu. Mama yangu hakuamini katika uvumi huo. Uvumi kamwe. Kila wakati mama alikuwa akipinga na kumuonya baba yangu dhidi ya uvumi huo. Sidhani kama habari hizi ni kweli, nilimsikia mama akimweleza baba siku moja. Mama yangu alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri niliowafahamu wakati huo nikiwa mdogo. Alikuwa mkakamavu kuwashinda hata baadhi ya wanaume pale mtaani. Alipozungumza alikuwa na hakika alichokisema kila wakati. Nilimuona kuwa na busara nyingi, alijiamini. Wanawake wengine waliomsikiliza na kumwamini hata baadhi ya wanaume hali kadhalika. Baba alikuwa kinyume chake. Kila mara mama hakukoma kumkosoa na kumwelekeza baba kila ilipofaa. Ilikuwa vigumu kuelewa tabia ya baba. Kuna wakati angekuwa mpole na wakati mwingine akawa mkali kupita kiasi. Nyumbani kwetu kulijulikana kama kwa Mama Zahara. Kutokana na kujulikana sana kwa mama yangu na uhusiano mzuri aliokuwa nao na watu. Unajuaje kama habari hizi si kweli? Kwani huoni jinsi nyinyi Wareba mnavyotukandamiza kila mahali, si uongozi, si biashara, hata kazi zote nzuri na zenye mishahara mizuri mnazifanya nyinyi. Sisi mmetuachia kazi zisizoaminika wala kutazamika. Lazima tuwe na haki sawa. Nyinyi Wareba mnatuonea sana, baba alilalamikia mama siku moja. Kutokana na uchache wa miaka yangu siku hizo, sikung'amua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea. Hata hivyo, licha ya utoto wangu niling'amua kwamba baba yangu alikuwa amependelea sana na alikuwa mwingi wa ubinafsi. Tabia ambayo mama yangu alichukia na kuipinga kwa jino na ukucha. Mama hakupenda kujibizana sana na baba yangu hasa katika masuala ya ukabila. Siku hiyo mama yangu aliniangalia nilipokuwa nimeketi. Nilikuwa nikidurusu somo la Kifaransa. Nilijifanya kutosikia jambo lolote lililokuwa likiongelewa. Mama alikuwa akinionya vikali dhidi ya kusikiza mazungumzo ya watu walionizidi umri. Vilevile hakupenda niingiwe na mbegu ya uasi aliyokuwa akihubiri baba yangu. Hata hivyo, siku hiyo nilisikia maongezi yote kuhusu uhasama wa kikabila baina ya wazazi wangu, nisingeweza kuyaziba masikio yangu. Si kweli uyasemayo. Huo ni uzushi tu wa watu. Kila mtu anafaa ajibidiishe katika maisha ndipo afike mahali pazuri anapotamani badala ya kuliwekea lawama kabila fulani. Hii haitasaidia kitu, mama alimweleza baba. Kwa hivyo unamaanisha kwamba sisi Walanga ni wavivu, sio? Baba alidakia. Maneno ya mama yalikuwa yamemtanza. Nilivyomuona baba hakutaka ubishi sana na mama siku hiyo wala sikuwahi kumsikia akimshinda mama katika mjadala wowote. Siku hiyo baba yangu alitulia tuli kama maji ya bwawani. Sikujua ni kipi alichokuwa akikiwazia kwa kweli. Nadhani kuna ukweli fulani katika fununu hizi, baba alisema hatimaye. Alinyamaza kidogo kabla ya kusema tena. Uvumi huu si wa bure. Lazima lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja, baba alisisitiza huku akiwa amefadhaika. Ala! Mama alishtushwa na maneno ya baba na ambayo yalimtoka kwa mazingatio. Ni kweli baba, baba aliendelea kusisitiza. Unajuaje wewe mambo haya? Mama alimdadisi kwa ukakamavu. Habari hizi zipo kila mahali, hata katika vyombo vya habari. Lazima nyinyi tuwaonyeshe kilichomtoa kanga manyoya ya shingo mwaka huu. Hamwezi kutukandamiza miaka nenda miaka rudi. Habari hizi zimesambaa kila mahali. Lazima kutawaka moto. Lazima yatalimatia. Baba alisisitiza bila wasiwasi wala kiwewe. Hizo ni porojo zenu za ulevini. Hao ni malofa wa mitaani wasambazao porojo hizo. Kwa nini msambaze habari ambazo zinaathiri kila mtu? Huu ni kama mtego wa panya ushikao waliomo na wasiokuwemo. Mama alieleza kisha akaendelea kumpasha baba habari. Vita vina hasara. Eti tutahadhari kabla ya hatari. Ni porojo hizi. Sawa, tutasubiri tuone yatakayojiri. Baba alisema akiwa amekasirika sana. Kama si porojo, ni nani aliye na ushahidi wa kutosha kuthibitisha hivyo? Ni bora mtu aende mahakamani kutafuta haki badala ya kupigana vita visivyo na maana wala msingi, mama alimweleza baba. Kwa namna fulani baba alionekana akiunga mkono mzozo uliovumishwa. Hii ilitokana na kuwa baba yangu aliamini kwamba kabila lake lilikandamizwa na kabila za upande wa mama. Dai ambalo mpaka sasa naona halikuwa na ukweli wowote. Mazungumzo ya mama na baba yalinitia wasiwasi mwingi. Hakika sikupenda kuona watu wakipigana. Nilikuwa nikichukia vita hata katika vipindi vya runinga. Muda mwingi nilitazama runinga, niliepuka kutazama vipindi vilivyoonyesha vita. Nilipenda kutazama michezo ya kandanda na vipindi vya dini vilivyojenga amani, upendo na uhusiano mwema. Asanti, hiyo ni sura ya kwanza. Katika video hiyo ingine tutasoma, tutakuwekea kipindi au sura ya pili. Naomba tu kwa upendo wako, kwa upendo wako uweze kusubscribe. Tutasoma sura zote 10 hapa hapa tu. Baadaye tutaweza kuzichambua. Tutaongea kuhusu maudhui na hata sifa za wahusika katika tamthilia hii au katika novela hii. Kwa mfano tumeona babake mwandishi ni ako na ubinafsi, hapendi, si mpenda amani. Tunamuona mama yake mwandishi ambaye ako na ujasiri, amejawa na ujasiri katika sura ya kwanza. Tutachambua baadaye baada ya kuisoma tamthilia hii kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10 ili tuweze kufahamu, kuelewa na kuchambua kabisa. Subscribe for the next part. Thank you.